Ukisoma Biblia inasema hivi, Rahabu yule kahaba, mahali pengine ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel anamzungumzia Rahabu kama joka. Maana yake Rahabu alikuwa na joka ndani ambayo ndio ilikuwa linafanya ukahaba. Kwa hiyo sio yeye kama yeye. Kwa she was enslaved. Alikuwa ametiwa utumwa na ukahaba wake. Na kuna joka liko pale lina irani nchi. Amekaa kwenye ukuta wa nchi, pembezoni kabisa nyumba yake imekaa. Wanaingia wapelelezi wa Israel. Mungu hawapeleki sehemu nyingine yoyote, anawapeleka kwa Rahabu. Why? What gives the city power? Kinachotoa mji, kinachotoa nguvu kwenye mji, kinachowapa watawala wa mji ule wa Yeriko nguvu, hakikuwa ikulu, kilikuwa ndani ya Rahabu kahaba. How do I know? Wakati wana wa Israel wanaingia kwa Rahabu kahaba, the king in the palace anapata taarifa. How? Sio issue ya usalama tu wa taifa, hamna. Something more was in there. When you look at the scripture kwa jicho la rohoni, watu wa Mungu mnisikilize sana hapo, kuna kitu nataka kuongea. Ukiangalia yale maandiko kwa jicho la rohoni, kwa nini Mungu hakuwaingiza hao watu ambao ni watakatifu, ambao ni taifa la Mungu? Kwa nini hakuwaingiza sehemu nyingine isipokuwa amewaingiza kwenye nyumba ya kahaba? Why? Biblia inasema kahaba ni shimo refu ambalo linaelekea kuzimu. So maana yake nini? Those people walikuwa wametega pale, nguvu yao ya kutawalia nchi iko pale kwa yule kahaba. And the Bible says, kwa imani Rahabu kahaba. Kwa hiyo ukisoma lile neno kwenye kitabu cha Waebrania anaposema kwa imani Rahabu yule kahaba aliwaficha wana wa Israeli, tafsiri yake nini? Aliwaficha wapelelezi kwa imani. Hakuwaficha kwa sababu aliwapenda. Biashara yake ni ukahaba, anakula kwa hiyo, anaishi kwa hiyo, lakini aliwaficha wapelelezi kwa imani. Waebrania anatufunulia, anasema ilikuwa ni kwa imani Rahabu yule kahaba aliwaficha. Okay, wewe unajua Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Maana yake tukubaliane, there was a message first kabla Rahabu kupata imani ya kuwaficha wale wa jamaa.
Yes.
So the guys had to preach, walibidi wamhubirie kwanza Rahabu. Na unajua neno ni upanga wa roho. Wakati wanahubiri kwa Rahabu walikuwa wanakata lile joka.
Yes.
Wakati wanamhubiria Rahabu wanalikata lile joka.
Yes.
Wakati wanamhubiria Rahabu wanalikata lile joka. Then Rahabu akapokea imani. Alipopokea imani akasema, I'm buying into your country, I'm buying into your nation. Na mimi niingie kwenye taifa lenu.
Yes.
Na mimi niingie kwenye, najua Mungu amewapa nchi hii kwa maneno hayo mlionieleza, kwa matukio niliyoyasikia ya mfalme, ya vile Mungu alivyowatenda wafalme wa nchi nyingine.
Amen.
I want to be with you.
Amen.
Sikia maelezo ya Rahabu kahaba akiwa anawaelezea wana wa Israeli. Anawaambia hivi, nimesikia matendo ambayo Mungu ameyatenda kuhusu nyinyi. Tumesikia. Lile neno tumesikia maana yake nini? Yalihubiriwa kwetu, yalielezewa kwetu, iwe ni kwa vyombo vya habari, iwe ni kwa magazeti, iwe ni kwa vitabu, iwe ni watu walituambia, whatever the case, tulihadisiwa. Na mimi kama Rahabu, I chose to believe.
Yes.
Nimeamini. Na tulivyosikia, mioyo ya wanaume wa mji hii imeyeyuka, imeyeyuka. Maana yake ni the lady had the hearts of all men in the city. Takwambia kitu kizito sana leo, ukisikilize. Unashangaa Rahabu anakuelezea habari ya mioyo ya wakuu wa nchi jinsi ilivyoyeyuka baada ya injili ya Israeli ya ushindi wao kwa wafalme wengine walivyosikia. Rahabu anasema mioyo yetu imekuwa kama jiwe, kama tumekufa wakati tunatembea. So mimi I want mniapie. I love the lady, very opportunist. Niapie kwamba mkija hapa mimi na nyumba yangu tutakuwa salama. Wale wa jamaa wakasema kama umeamini ukatuficha. Sema covenant responsibility.
Covenant.
Sema wajibu, wajibu, wajibu.
Wajibu, wajibu.
Sema wajibu wa kiagano.
Wajibu, wajibu.
Rahabu anajua kabisa mimi chakula changu ni wanaume. Nikiona mwanaume nakula kichwa. Nikiona mwanaume nakula kichwa. Nikiona mwanaume napiga. Ila hawa wana hatima. So I have to sacrifice ukahaba wangu, niachane na hawa, niachane na hawa, ili hawa wakipita, nikiachia ukahaba wangu chini. Yule dada hakuwa anafanya ukahaba wa bure, alikuwa analipwa fedha. Anasema hela hii naiacha, naiacha hii ili nipate nchi ya baadaye, ili nipate maisha ya baadaye.
Yes. Yes.
Watu wa Mungu, without sacrifice we cannot rule.
Yes.
Taka maisha ya kubebewa bebewa na injili nyepesi za kufarijiwa kwamba huhitaji kufanya hivyo, wanawaibia. Haya, acha tusikuibie sisi, nenda kaibiwa na magonjwa ya watoto wako. Ana sacrifice ukahaba wake, anauweka chini, anajua kabisa I live kwa ukahaba, I have to put it down so that I can gain a position in the popular family on earth. Rahabu baadaye anakuja kuwa bibi yake Daudi. Daudi baadaye anazaa na kuzaa. Yesu anazaliwa kwenye familia ya Rahabu kahaba kwa one time sacrifice ya kukubali kuachilia ukahaba wa siku moja. Look at yourself, places that you are sleeping, you are losing a country. Sacrifice izungumzii tu hela hapa. There are men you have to leave, you have to let them go for the country, kwa ajili ya uhai wa nchi yake, kwa ajili ya uhai wa familia yake. The lady has to let go pleasure of a time, kitu ambacho Yakobo alimpiga nacho Esau. Biblia inasema aliudharau uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu alishindwa kuvumilia njaa ya dengu. Biblia inaandika wazi, hivi ndivyo Esau alivyoudharau uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya njaa. Njaa inapokuja kwenye malango yako, you are too desperate. Hutaki kuachilia hiyo hela, hutaki kuachilia hicho kitu. Unasema no, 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 no. Awe maisha yangu magumu, awe, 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 siwezi kuiachia hii hela. When you are taking it, unapokula, there is something you are losing. We cannot rule in business. Wataendelea kutawala wao, wataendelea kukaa kwenye maeneo ya heshima wao, wataendelea kukaa kwenye viti vya heshima wao, wataendelea kutukimbiza kwenye biashara wao, kwa sababu sisi tumekuwa wepesi, hatujui kuwa na mioyo iliyo migumu, kuwa tayari kujisadaka, kuwa tayari kusacrifice whatever pleasure that we are having so that we may attain. Why? Because tunajisingizia kwamba tuna damu ya Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu imekuwa ni kisingizio cha kutufanya sisi kuwa wepesi, kuwa wadhaifu, kuwa tayari tu kubweteka na kutumbukia kwenye mashimo bila kujua we are losing cities, we are losing places, we are losing towns, we are losing businesses kwa sababu ya pleasure of one time. Sacrifice. How much do you need that position? How much? Show me how much do you need? Hana, niambie kiwango gani unatamani kupata mtoto. Hana anasema Mungu nipe mimi huyo mtoto and I will give you a prophet. Akiwa na miaka 2, Samueli baada ya kuacha kunyonya, mama yake, wamama mko hapa, how do you live? Mtoto wako ambaye hata kutembea hajatembea unamwacha hekaluni. Sacrifice. Baada ya pale unamsikia Hana, Biblia inasema hivi, tasa anaimba Hana kwenye zaburi yake, kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2, Hana anatoa zaburi yake, anasema yeye aliyekuwa tasa amezaa watoto 7. Maana yake baada ya kumwacha Samueli hekaluni, Hana aliporudi nyumbani anapata mimba mapacha 6 at once.
Yes.
Read your Bible, it is written there. Anamwachilia Samueli mapacha 6. Uko hapo natamani Mungu aiongeze biashara yako. What are you willing to sacrifice? Kwenye kila mahali ambapo imetangulia damu, Mungu atakupa na wewe cha kutoa cha kwako.
Yes.
Mungu alimpa Israel, akawapa Euramanga tasha rekaokabayatesh. God help my people. Mungu akiwa kwenye mchakato wa kuwatoa wana wa Israel utumwani, anawaambia wana wa Israel, I know nyinyi ni watumwa, lakini hamwezi kukosa kondoo mmoja mmoja kwenye nyumba.
Kondoo hakutolewa na Mungu kutoka juu. They were slave, haikuwa nchi yao, but Mungu alitumia kondoo waliotoka kwenye mikono yao, kwenye majasho yao. Are you willing to sacrifice? What is eating that business hakitoki kwa mtu mwingine, it is in you. What is killing that marriage is in you. What is killing that career, unapoteza heshima ofisini, unapoteza kibali ofisini, it is in you. You think you are too weak. Unawafuata watumishi wa Mungu, najiona mimi yani nashindwa, yani kuna dhambi inanishinda. No my dear sister, no my dear brother, huna kitu kingine cha kupursue wewe. If you would have really a desire to see top. Ndio maana Mungu anasema yeye mwenye kiu, mwenye kiu, mwenye kiu na aje. God is desiring only on those who have desire.
Yes.
Mungu atafuti kila mtu, anatafuta wenye kiu, anatafuta wenye kiu. Nasema kwa jina la Yesu, millionaires are rising here.
Amen. Amen.
Great men of my nation are rising up here.
Amen.
Watu wakuu kwenye hili taifa wanainuka leo hii. Taifa wanainuka leo hii.
Amen.
Kwa jina la Yesu wanainuka leo hii. Kwa jina la Yesu wanainuka leo hii.
Amen.
Nasema wanainuka leo hii.
Amen.